Upande wa pili hawaheshimu wasanii wa zamani. Ndio nikwambie leo, hawana heshima na wasanii wa zamani, na kuapia kabisa, na nakuambia hawana heshima na wasanii wa zamani. Wamefundishwa uongo kwamba eti ukimwona eti msanii wa zamani eti mchukulie kawaida, kwa sababu enzi zake yeye kaishaisha. Hasa na nyinyi mmeisha, tuwachukulieje sisi sasa?
Ameisha pia na
Walishaisha sasa hivi tuwachukulieje na wao sasa? Usimseme mwenzio kaisha, muda wako na wewe utafika, utaisha. Kwa hiyo ndio maana wakija Arusha wanajificha. Chunguza ndugu zako wakija hapo huwa wanajificha. Show zao huwa hazijazi. Nataka nikwambie hata kama mimi sikuwepo, hawajawahi kupata watu kwenye show Arusha hata siku moja.
Na watapata.
Kwa nini walipakimbia Arusha? Juzi ndo wamekuja. Kwa nini walipakimbia? Mnasahau walifanyaga nini? Mnasahau?
Arusha Makopo.
Aliongeaga nini? Mnasahau? Aliongeaga nini kuhusu Arusha? Mnasahau? Mnasahau aliongea nini kuhusu wasanii wa Arusha? Mnasahau? Kwa hiyo yule ashagejikwaa zamani sababu ya dharau zake yeye. Usidharau Arusha. Arusha ni chimbo ambalo yani watu wanaweza kana kuangalia afu na kucheka tu wanakuona mshamba. Sasa kaja kujistukia ndo anakuja kujisafisha sasa, napeleka show Arusha. Watu hawana time na wewe. Heshimu Arusha. Huku ni watu ambao wanafanya kazi, wanapambana maisha yao ni yale ya wewe, nenda rudi, utakuta watu wanapambana kila siku na hela wanao na kila kitu kipo. Sasa wewe kwenye ulimbukeni wako ndio endelea nao huo huo. Eti Arusha eti kule sijui nini na nini. Aliongea kidogo utajikwaa. Shughuli uliona? Alikuwa anapita Arusha watu wanamwangalia kama wamjui. Juzi kaenda kushuti Zanzibar, wananchi wanamwangalia tu kama na wakati Zanzibar nikifika shangwe. Hebu wejiulize, kuanzia bandarini hata ni airport, chibaba chibaba, wao wanamwangalia tu. Usidharau sehemu wala mkoa wa mtu ambapo anatoka yeye. Ndio maana unaona Mwanza sasa hivi anapaheshimu, anapaogopa. Mwanza ni kama Arusha dadangu. Yaani kwambia Mwanza kama Arusha, Mwanza ni kama Arusha dadangu. Uingie ovyo. Awe na heshima kwenye mikoa ya watu na aheshimu. Ukifika Arusha kuna wenyeji wa Arusha, kuna wazawa, kuna watu wanafanya mziki hapa, wanaheshima na wanaheshimika. Lazima ukae na wale watu kwanza, alafu ndio uendelee na mambo mengine.
okay, tunashukuru. Karibu tena Arusha.
Asante, mimi napapenda Arusha sana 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 na respect kubwa sana kwa sababu Arusha, sio nikwambie. Napapenda, afu napenda wasanii wa Arusha jinsi wanavyokuwa na ule upendo.
So unamleta lini tena Harmonize kwa show kubwa Arusha?
Arusha. Tutakuja tu Arusha. Arusha wewe, Arusha sio mchezo.
Kwa hiyo tukae mkao wa kula.
Ni mkao wa kula kweli kweli, kwa sababu Arusha si mchezo. Yaani kwa kweli Arusha si mchezo kabisa. Mimi nataka nikwambie Arusha si mchezo.
Okay.
Ah, kabisa.
Haya, karibu, tunakushukuru.
Asante.